Naam, karibu Sheikh.
Shukran, shukran. Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa mafundisho ya dini yetu, enyi wenye kuuhami na kuupigania Uislamu, walinzi wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, mwenye kutujalia kila la kheri na kutuepusha na kila shari, Bwana wa viumbe vyote. Na rehema na amani zimwendee mpenzi wetu, kiongozi wetu, muombezi wetu siku ya Kiyama, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wazuri, Waislamu wema wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya malipo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika watu hao wema wanaojitahidi kumwigiza, kumpenda Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda Waislamu ummati wake, wanampendana kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atushereheshe vifua vyetu, aviondoe uzito na madhara katika viwiliwili vyetu, atujalie afya, atujalie elimu na fahamu. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie kumwabudu kama atakavyo, atujalie kumtii yeye na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama tunavyoombwa na mafundisho yetu. Hivyo tumalize vizuri uhai wetu, tuende kwake Allah jalla jalaluhu akiwa ameturidhia. Allahumma amin. Wapendwa, watafute pepo na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Karibuni katika barabara yetu ya kuingia peponi. Huu ni uwanja wa kusoma njia gani tutafika kwa Allah jalla jalaluhu bila matatizo. Jana tuliishia kwenye aya Allah anatuambia, billahi minash shaitani rajim, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Tutakapokuwa na matatizo baina yetu, magomvi, chokochoko, basi tukimbilie kwa mtume wake Muhammadin, kwa rasuli wake Muhammadin, ili tutafute suluhisho ya mambo. Na jana nilizungumza kidogo kwamba katika Surati Al-Hujurati kule ndio kuna mipangilio ya vipi tutakuwa tunachunga jamii zetu kutokana na magomvi, kwa sababu kila mwenye akili, mwenye imani, mwenye hekima hukatazwa kuanza magomvi, bali wanakutania kwenye kauli ya kusema kutibu ni bora na kukinga ni bora kuliko tiba. Kukinga matatizo chochote kile, hata maradhi, kukinga shida zote, kwanza kukinga ndio bora kuliko kutibu. Kwa hiyo ikiwa basi watu hawakuwahi kukinga, haraka sana kukitokea tatizo lolote lisilali bila kuitana wataalamu wa dini, wazee wengine wa hekima na busara, waweke kikao cha kutafutia suluhisho tatizo hilo mapema kabla halijakuwa, baadaye likawa sugu na likashindikana. Kila palipokuwa na matatizo hapana maendeleo, na dini yetu, dini ya Uislamu, ni dini ya maendeleo, sio dini ya magomvi na kurudi nyuma. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi Waislamu wanavyosema Allah jalla jalalu, ikiwa kweli mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Na siku ya mwisho ni siku ya hisabu. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim, siku mali hazimfai mtu wala watoto wake wala yeyote ila atakaye rudi kwa Allah na moyo mzuri umejaa imani, thawabu, umejaa mapenzi kwa ajili ya Allah jalla jalalu, na hauweki chuki. Ukienda kulala lala umesamehe. Hivyo ndivyo tunaamrishwa na mafundisho yetu haya ambayo tumeyaamini kwa nyoyo zetu na tunatamka kwa ndimi zetu na tunajitahidi kutia katika matendo yetu. Hivi ndivyo tunafaa kuwa. Aya ya kufuata leo, audhu billahi minash shaitani rajim, waman yutii rasula faqad ataa Allah. Cheo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinadhirika sana katika Qur'ani mahala pengi sana. Utakuta ni wa atiu llaha wa rasulahu, wa atiu llaha wa rasula, tumtii Allah na tumtii mjumbe wake, tumtii Allah na tumtii mjumbe. Ama hii ikaja kuzidia nguvu aya zingine zile zilizosema mumtii Allah na mjumbe wake, kwa sababu hapa Allah kaonyesha utiifu wa mtume wake Muhammadin ni jambo kubwa sana. Man yutii rasula, atakayemtii mjumbe, faqad ataa Allah. Allahu akbar. Tumsalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Yani hakuna mjumbe yeyote katika Qur'ani Hakuna mjumbe katika Biblia ambamo mnapatikana ndani yake mabaki ya Injili, mabaki ya Taurati na Zaburi. Hakuna mahala katika vitabu hivi vilivyopita palimuweka mjumbe katika nafasi ya heshima kama hii. Allah. Kwa hiyo hivi tukisikia haya maneno ya Allah, atakayemtii, anayemtii Rasul, mjumbe wake, tayari faqad ataa Allah, kisha mtii Allah. Naam. Qala Allah Ta'ala aidan, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Anamwambia mjumbe wake, nabii wake, mja wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa innaka, kwa ukweli na kwa ukweli, kwa uhakika wewe huwezi kuongoza kwenye upotevu. Latahdi katika Kiarabu hii bara, hii phrase hii sentence hii ni kima, yani ni hali ya juu ya ufasaha inayotilia mkazo kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiye anayeongoza ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyoka. Waqala ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Ikiwa atakayemtii Allah analazimika kumtii mjumbe wake, ikiwa atakayemtii mjumbe wake kisha mtii Allah, ikiwa mjumbe wake anaongoza kwenye njia, mwenendo, hidaya, hidaya kamili, uongofu kamili, wote wote kamili, hakuna aina yoyote ya kauli, hakuna aina yoyote ya kitendo kizuri kinachoongoza, hata akikaa kima mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zote hali tatu: kusema, kutenda na kukaa kimya, yote ni mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa kisha kupatikane wahuni sasa wanaodai kwamba wao watafanya ibada wanavyotaka, watapunguza wasioyataka, wataongeza wanayoyataka. Hidaya hii itakuwa imetoka wapi? Sio hidaya hiyo, ni dalala, ni upotevu. Na hao wanaotaka kufanya, wacha wale waliokwisha ingia katika makosa ya kuzuazua na kumsingizia, kumsemea uongo, kutenda yale hayamo katika dini aliyoifundisha yeye. Licha ya hao wako tayari katika janga, katika hatari, wakifa bila kutubu, siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam atawakataa, kama vile vile Nabii Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalamu na manabii wote na mitume wote Allah wapelekee rehema na amani, atakataa siku ya Kiyama. Watamwambia, Bwana, si tulikula mbele zako, tukanywa mbele zako, tukatoa mashetani kwa jina lako, tukafanya. Akaambia, sikujueni mtokako, enyi watendaji wa udhalimu. Wadhalimu manake wanaojidhulumu wenyewe duniani, wanaandikwa katika waovu, na wakifa hivyo wanakwenda Jahannam, tena kwa kutaka kwao. Sasa ikiwa kama Bwana Isa bin Maryam alayhi salatu wasallam atawakana, atawakataa watu wa namna hii, vile vile na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wazushi wazushi atawakataa, suhqan suhqan yawm alqiyama. Ataona malaika wanafukuza watu. Ndio maana falyahdhar, wawe na hadhari, wawe na tahadhari. Watu gani ya Allah? Alladhina yukhalifuna an amri, wanaopinga amri za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watapatwa na nini ya Allah? An tusibahum fitna, watapatwa na fitna. Na hapa fitnatun ni nakira katika hali ya kwamba kila aina ya fitna itawapata, kwa sababu angelisema antusibahumul fitna, ingekuwa ni fitna moja tena inajulikana, pengine ugonjwa fulani au njaa au matatizo mengine, lakini tatizo limoja tu ndilo linaweza kuwa linakusudiwa hapo. Hapa Allah akaweka siri wasijue wale watu wazushi, kila fitna, kila matatizo yatakayokuwa anayowapata yatatokea wapi, yatakuwa ya aina gani. Na hapa hapa katika fitna mna adhabu, lakini adhabu za fitna hapa ardhini ni ndogo, si kali kama adhabu za moto wa Jahannam. Allah tukinge nazo hizi fitna tunazozijua na zile tusizojua. Allah tukinge na kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie katika wanaotahadhari, wanaogopa, wanachelea, wanakwepa kila balaa, kila kitendo, kila kauli, au kunyamazia bidaa, kunyamazia shirki, kunyamazia madhambi yanayotendwa wazi wazi au yanayosemwa wazi wazi. Kufanya hivi ni kumkhalifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa duniani vyovyote adhabu itakavyokuwa inaitwa adhabu duni, ndogo sana kabisa. Adhabun alimun iko Jahannam, au yusibahum adhabun alim, au wakifa hivyo watakwenda kuadhibiwa adhabu kali katika moto wa Jahannam. Sasa ikiwa sisi wanadamu tuko madhaifu, viumbe vibovu, Allah anatusifu kwamba ametumba katika udhaifu, na baada ya udhaifu udhaifu, na baada ya udhaifu udhaifu. Manii na yai la mama, manii ya baba udhaifu, yai la mama udhaifu. Kisha hizo siku atakuwa tumboni humo, hajui anaundika vipi huyu mwanadamu. Baadaye anatoka anakuja kuishi maisha magumu, anapata misukosuko, anapata starehe, baridi ikija kali, joto likija kali, maradhi, kila balaa hapa ulimwenguni. Na yote hayo ni katika fitna. Ila wale wanaojitahadhari na kumuudhi, kumpinga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa amri zake, ndio watakuwa katika hidaya, uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sasa katika hadithi moja nzuri sana, anasema taraktukum ala almahajjati albaydaa, Taraktukum, ninakuacheni mimi nakufa, lakini ninakuacheni katika hali nzuri, katika hali nyeupe, katika maisha mazuri ya imani. Lailiha kanahariha, hakuna tofauti ya mchana wake wala usiku wake. Qur'ani nuru tupu, hadithi sahihi, mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuru tupu. Hakuna kwingine tutapata nuru ila ni hapa tu. Atakayempinga anatahadharishwa, hatopata nuru katika moyo wake, hatokuwa na nuru usoni mwake, hatokuwa na kheri katika maisha yake. Ataishi maisha ya tandanka, maisha ya misukosuko, kwa sababu atakayemtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila tatizo ataliona katika kupitia yale mafundisho, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivumilia matatizo. Hii ni ardhi, ulimwengu wa maisha magumu, matatizo kwanza kabla hujapata starehe. Hata ukipata starehe yenyewe hiyo, wakati mwingine inauma au inaua. Si watu wangapi wamekwenda kuzini wakafia kwenye zina, wao wanadai wanakwenda kustarehe. Watu wangapi wamekufa kwa vilevi, wamelewa, gari zikawagonga au wakagonga wakafa, au matumbo wengine yamevimbishwa na viungo vya ndani ya mwili vimechoka kwa pombe na sumu za pombe na kadhalika. Wangapi wamekula nguruwe wakapata magonjwa ya kukosa wivu, wakapata magonjwa ya kuziba mishipa, wanalia usiku na mchana. Lakini mwenye kufuata hidaya ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, hata kwa kula na kunywa, kulala na kuamka, hidaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahadhari, falyahdhari alladhina yukhalifuna, tusikhalifu jamani. Imamu Nawawi kayapanga maneno ya Allah vizuri hapa, tusi tukapatwa na misiba duniani na akhera, tusi tukapatwa na misiba mikubwa na midogo katika maisha yetu. Tunadhani kwamba hapa tuna maisha bwana, tunaishi nini bwana? Wakati wote tutalia tu hapa, tutapigwa na machungu hapa. Covid imepitua mamilioni na mabilioni ya watu, sijui kukija virusi kidogo tu, yani kamdudu ambako hatuoni, labda mpaka tutafute vyuma. Tujitahadhare, tuambie wenzetu ambao wako katika viwanja vya shirki na bid'a na maasi, jamani, mjitahadhari hapo, mnampinga Allah na mnampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio dalili ya mapenzi yetu kwao. Tuseme la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wallahi, Uislamu raha, Uislamu mtamu, Uislamu furaha tupu. Hata ukiumwa ukipata matatizo unamkabidhi Allah, potelea mbali, mimi ni wako Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wako na vyote tunavyo ni vyako, afya ni yako, maradhi ni yako, hutoumwa moyo tena. Hata ukiwa umekosa subira, lakini mara unakumbuka Allah anakujalia pia na wewe, japo subira yako ndogo. Waqala Allahu taala, aya ya mwisho hapa Ustadhi Imamu An-Nawawi alituwekea akasema, usia wa Allah jalla jalalu kwa wakina mama zetu wakezi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hawa mama walikuwa ni mfano mwema kwa akina mama wote. Jamani, kina mama, kina dada, mabinti zetu, someni.
historia za Hawa, ambao sikilizeni jinsi Allah alivyowalea. Audhu billahi minash shaitani rajim. Wadhkurna ma yutla fi buyutikun min ayati llahi wal hikma. Imamu Nawawi anasema wal ayatu fil babi kathiratun, aya katika mlango huu, katika bustani hii ni nyingi. Tusome tu Qur'ani yote, tutamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuisoma Qur'ani na kujua maana. Tusichukui Qur'ani tukazibusu, tukaziweka kwenye vichwa, tukazipenda, tukaziheshimu, tunatia kifuani, mashallah al-Qur'an. Ha? La, haya yanafanyika baada ya kujua kwanza kuisoma, kisha kuifahamu, kisha kuisomesha, kisha kuitia katika matendo, kisha wewe pia uinyanyue kwa mikono yako usiku na mchana. Sikiliza, hii wau ala hasabi ma qablaha, huku nyuma ya hii wau kuna habari zingine, ni habari ndefu baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, lakini hapa yanayotuhusu ni haya machache tuliowekewa hapa na imamu wetu. Wadhkurna, Allah anawaambia wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi wake wa Mtume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muwe mnakumbuka, muwe munasoma, kwa sababu dhikru ni kukumbuka kwa mawazo, dhikrun ni kukumbuka kwa ulimi unapotamka, dhikrun ni kukumbuka kwa mkono, kwa mguu, kwa jicho, kwa sikio, kwa busara zako, kwa hikma zako. Sasa hapa ni ma yutla, yale munayosomewa. Nani msomaji? Anasoma nini? Anasomea wapi? Swali liko wazi, maswali matatu lakini majibu yako hapa hapa. Wadhkurna, tadhani kina mama zetu walikuwa wameghafilika au wamesahau, kwa sababu hata kama walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nao binadamu walikuwa wakati mwingine wanachangamshwa na uhai wa duniani, Ibilisi anapita kidogo. Kwa hiyo ma ni herufi haina maana yenyewe hapa, lakini tutaifahamu kwamba kinachokusudiwa katika ma yutla, yale yanayosomwa kule mbele, min ayati llahi wal hikma. Lau kama tusingepata min ayati llahi wal hikma, tusingejua yanayosomwa ni mambo gani. Je, ni maulidi au ni historia za wale waliopita? Sasa kuna watu wanajiwekea mipangilio haina dalili. Sherehe za Muislamu nyumbani kwa Muislamu, mambo yote ya kheri kwa Waislamu ni ayatullahi wal hikma. Wasomewe, wasomeshane, wasome aya. Miujiza ya Allah, miujiza. Unajua maana ya aya? Aya maana yake Ni jambo la ajabu kwetu sisi wanadamu, Kwetu sisi jambo la ajabu halijapatikana, habari ya ajabu kabisa, hekima kubwa sana, yani ni aya. Lakini usiwe unajinyima nafasi nzuri pale utakapokuwa uko vizuri kuyasoma maneno na miujiza ya Allah ambayo imeandikwa. Hizi aya za Qur'ani ni miujiza ya Allah iliyoandikwa. Tukisoma Qur'ani, zile aya zinatoka kwenye vitabu, kwenye maandiko, zinakwenda kwenye ulimi. Tunatoa aya za Allah, miujiza ya Allah kwa kuisema. Wapi? Ima nyumbani kwako, fi buyutikunna, nyumbani kwenu, majumbani mwenu, ndio mahala pa kuanza kujenga msingi wa Qur'ani ni kwako nyumbani. Ukiwa peke yako, weka dasturi, tabia ya kuisoma Qur'ani usiku na mchana. Weka aya, miujiza ya Allah nyumbani kwako itawale, sio tu msikitini, sio tu madrasa, masjidi. Tumeshakataza msikitini, lakini wakati mwingine napitiwa bwana, samahani, nataka radhi. Kwa hiyo fi buyutikunna, enyi wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, someni Qur'ani, kumbukeni Qur'ani, hebu itumieni Qur'ani iliyosomwa kwenu na mtume wangu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maanake hapa katika Kiarabu yutla kuna mtenda kitendo, kuna msomaji hakutajwa. Utasema yeyote yule anaweza, ala, hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika nyumba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja mwanamume yeyote yule awe hivi kama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomesha wake zake Qur'ani. Ukiona mke wako anakataa kusoma Qur'ani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaza mishipa, kaza mishipi, jitahidi, kwa sababu kama mwanamke hana Qur'ani ni hatari kwa mume na familia. Vile vile mwanamume kama hana Qur'ani katika maisha yake, hasome wala hasomewi, huyu ana matatizo. Alafu fi buyutikunna, kwa kuwa kina mama ni bora kwao kuwa majumbani. Ipo aya nyingine katika msingi kama huu, katika mlolongo wa hizi aya, Allah anawaambia, anasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula au lule. Ha? Tulieni kina mama katika majumba yenu, msitoki ila kwa dharura kweli kweli ya maana. Sijui kina mama wananifahamu hapa, wananielewa? Kina dada mnanielewa? Jamani, naeleweka? Sasa shekhe, sasa ustadhi, sasa mzee imamu, sasa maalim, sasa tukiwa tuna kazi tufanyeje? Dharura hizo. Msiniulizi habari za dharura. Msiniulizi habari za dharura. Dini yetu dini ya neema, ya urahisi, dini ya busara, dini ya hekima. Ndio maana Aya zinaitwa alhikma. Lakini katika tafsiri pia ya hikma ni hadithi sahihi na mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake nayo ni alhikma. Aya zimejaa hekima, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamejaa hekima. Utakosea wapi hekima kama wewe ni Muislamu unasoma? Yani ukisoma kidogo utakuwa na hekima tu, ukisoma aya nyingi utakuwa na hekima, ukisoma hadithi na sunna na nini, historia ya Mtume sallallahu utakuwa mwenye hekima. Na mwenye hekima ni mtu wa maana katika jamii. Yule mzee wa hekima yule, yule mama wa hekima yule. Sifa hizo tena ni taji unavikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mwenye hekima. Taji, crown, joho la heshima unapita watu sasa una shida kujua habari zozote zile za matatizo yako, yule mzee, yule dada, yule mama, yule kaka anaweza kukusaidia fikra nzuri. Hebu twende ukamuulize. Kwa sababu mtu yeyote anayesoma maneno ya Allah vizuri, ikiwa ni katika Taurati au Zaburi au Injili kule kabla ya Qur'an, kwa sababu leo kitabu kile hakina kazi tena, au vitabu vile havina kazi. Hata Nabii Musa, Nabii Daudi, Nabii Isa, wote wangelikuwa hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasingekuwa na ujanja ila kunifuata, wasingekuwa na choice ila kunifuata. Sallallahu alaihi wasallam, khatamul anbiya wal mursalin, ndiye muhuri, ndiye saini, hakuna baada yake. Wacha waongo waongo watasema tu, lakini hakuna nani atapata busara na ilmu ya kutunga maneno kama haya mazima, toka alifu mpaka ya, toka alhamdulillah rabbil alamin mpaka kul a'udhu birabbin nas. Hakuna kosa, hakuna iwajaji, yani kupinda, hakuna neno limepungua, hakuna. Yani ukisikia watu wanakwambia unaona hapa kuna herufi imekosekana, makusudi yake ni hivi, katika Qur'ani ni haramu kusema hivyo. Msishtuki Ustadhi, imekuwaje? Yani katika Qur'ani kuna baadhi ya watu wa nahau wakianza kuleta nahau wanatuambia takdiru sijui nini likadiriwa ikawa hivi. Bwana, Kiarabu cha nahau ni mwanafunzi wa Qur'ani. Takbira Waislamu, sema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Tunajivunia ukamilifu wa dini yetu unatoka hapa kwenye Qur'ani al-azim. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Hizi ni aya zinazoandikwa katika Lauhil Mahfudh, zilitangulia kabla hazijawa hapa mbele yetu katika mikono yetu. Hizi ni aya zinatufahamisha ndugu zake ayatul kaunia. Ayatul kaunia ni pale wewe unapoangalia mbingu usiku na mchana, mawingu ya mvua meupe hayana mvua, jua, mwezi, nyota. Ukipandisha macho juu unahisi uoga, unatetemeka kama unamfahamu Allah jalla jalalu. Kisha rudisha macho tena juu, angalia, hal tara min futur, kuna mahala pamechubuka kule mbinguni. Ayat, ayat, miujiza, mambo yanatuzibia sisi. Wewe mwenyewe mwanadamu, kiumbe mdogo mdogo sana lakini Allah alikufadhilisha akakupa hekima ya kuzitafuta ayati za Allah. Mbele ya macho yako kuna miti, kuna mito, kuna wanyama, kuna vitu unavyoviona na vile usivyoviona, viumbe chini ya ardhi, tumboni mwa ardhi, popote mashariki na magharibi. Jamani, ayatun ziko aina mbili, kaunia hizo tunazoziona zimeumbwa pamoja na sisi pembeni yetu, na ayatun tutla, na aya zinazosomwa, miujiza inayosomwa.
Na hikma sasa inakuja kukuweka sawa. Ndio pale unasikia wazee wanasema, akishatoa darsa, akishatoa mauidha, akishafundisha anasemaje? Wallahu a'lam. Haya manake anasarenda, anasema haya niliyoyasema ndiyo mpaka wa elimu yangu. Wallahu sio ya'lamu, ismu tafdhili au fi'lun, kitendo, kauli inayozidisha nguvu zaidi ni kwamba a'lamu min kulli alimin. Ukisema Allahu a'lamu, sio katika aya, aya zipo, lakini utakapokuwa wewe unatoa kauli yako usijifananishi na kauli za Allah kwamba Allah amesema ya'lamu ma fi samawati. La, ndio anajua, si anajua leo na jana, anajua leo na kesho, ujuzi wote kamili anao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunapomfahamu, tunaposoma, tukamjua, tukamtambua Allah jalla jalalu, Allah anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomwogopa Allah sana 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 ni wale wanaomsoma Allah sana wakamjua kupitia aya zake hizi, kupitia aya zake zingine na kupitia hikma, mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatupa garantia kwamba tukimsoma yeye katika hadithi zake na suna zake tumepata wahi, ilmu wahi, kwa kuwa ni rafiki, ni mwenzake, mwenzi wa Qur'ani. Utitu lqur'ana wa mithlahu ma'ahu, nilipewa Qur'ani na mwenzake mfano wake. Allah, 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 Allah. Hakuna nabii wala rasuli alipata hadhi na heshima kama hii jamani. Someni historia, someni historia. Kwanza vitabu vyao vyote viliingia vidole vya watu wakapunguza wakaongeza. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, Allah aliumba viumbe kama al-Bukhari na Muslimu na wale vigogo sita na wengine mpaka leo wataalamu wa ilmu za hadithi, ili wamsafishie Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli zake zilizopachikwa, sio katika Qur'ani. La, hapa Allah alishatia guarantee akasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tuliteremsha dhikr, wadhkurna dhikr. Qur'ani inaitwa dhikr, ukumbusho wa milele. Dhikri hii, kwa ajili ya dhikri hii uje umjue Allah umwabudu. Ndio maana wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumba majini na watu ila waniabudu. Hatuwezi kumwabudu bila Qur'ani, hatuwezi kumwabudu Allah bila sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna jamani, hebu nipunguze kidogo jazba eh? Takbir, takbir, takbir. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Basi aya hii inaishia hapa. Tunamtaka Allah jalla jalalu atufunulie vifua fahamu ya kila wakati. Tuendelee kuisoma Qur'ani kuanzia Al-Fatiha mpaka Rabbin Nasi kila siku jamani, usikose kujua maana ya aya hata moja. Ukiwa hukuweza kujua 5, 10, kuliko kuwa mjinga wa Qur'ani, afadhali uwe mjinga wa kila kitu. Afadhali kule kwingine pana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi 156 tuweze kuonja kidogo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini. Ya kwanza katika mlango huu unaotutaka tusileti mdhaha, maskhara katika yale tulio nayo, kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوني ما تركتكم إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. متفق عليه. Jibu la dada Rahma limekuja hapa. Abu Huraira radhiallahu anhu, nyote mnamjua, tulimsema huyu ambaye kasilimu mwishoni mwishoni, lakini kafunga tumbo lake jiwe kwa ajili ya njaa, asimwachi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata wakati mdogo, hata wakati wowote ule, asome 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 asome, akahifadhi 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 mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtandikia kitambaa na kumwambia dua kwamba hutusahau habari zangu wewe. Tuseme radhiallahu anhu, Allah mridhie Abu Huraira. Sisi tunakimbizana na kushiba matumbo yetu yajae kwanza. Ukiwa unataka tumbo lako lijae sana, moyo wako utakuwa na njaa sana. Sijui nimesema nini? Mnanifuata vizuri jamani? Anayekula akashiba sana hupata moyo wenye njaa ya ilmu, njaa ya imani sana. Yani heri uushibishe moyo wako sana kuliko kujishibisha tumbo hilo tombwebwe, nimekula pilau, nimekula chapati na supu, sijui nimekula keki, sijui nimekunywa juisi, sijui nimekula nini, maziwa. Unajaza mwili, unavimba vimba mwili tu bwana. Hebu jiangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hanenepi toka alivyoanza mpaka vile alivyokufa, alikuwa strongest man. Yani ukimuona wakati wote anapambana. Vita vyote amepambana kwa na miaka 50 na zaidi bwana. Kapata utume, hebu tuangalie, kapata utume kwa na miaka mingapi? 40. Kutoka pale kwenda Maka kwenda Madina kule vita vilivyoanza, alikuwa ishakuwa na miaka 53 au 53. Sijui Kiswahili kizuri eh? Munijaribu muniwekee kidogo kwenye commentaries hapa nione kama nimeongea Kiswahili kizuri, kwa sababu na ndugu zangu hapa wafasaha wa Kiswahili. Sisi tuna matatizo kidogo ya hatukusoma sarafu, hatukusoma nahau, hatukusoma hivyo vya Kiswahili, hatukusoma. Tunajitahidi kuigiza igiza Dar es Salaam, Zanzibar, Tabora, hivyo. Kwa hiyo alikuwa ameshakuwa na miaka 13, 53. Wewe miaka 53 utapambana wewe? Kwanza wengine wanaretire haraka sana, wanaingizwa katika takaudu, nendeni nyumbani mkatulie, mulee watoto na wajukuu. Hapa hakuna kazi ya jeshi ya mwanamume wa miaka 53. Allahu akbar. 53. Kumbe nimepatia pengine katika riwaya 53 riwaya lakini 53 fasaha. Shukran ndugu yangu. Tukisoma aya za Allah na hadithi za Allah lazima tuchangamke, sio nasoma nasinzia bana, utasinzilisha watu. Utasinzia vipi uko unamsoma Allah, unamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna maneno bora duniani na mbinguni kuliko Qur'ani na hadithi sunna hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira huyu anatuambia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, dauni ma taraktukum. Tusikilizeni, tahadharini Waislamu. Ubishi ubishi, maswali maswali mengi ya kumwangusha imamu na mualimu, ya kumfanya mualimu ashindwe, si vizuri jamani. Dauni, niacheni, Ma taraktukum, msiniulizi ulizi mambo mengi sana nikiwa nimekuachieni. Sawa, dauni, niacheni. Ma, katika wakati wote ule, taraktukum, nimekuacheni. Yani tusubiri aya zishuke, tusubiri apewe wahi na Jibrilu katika njia zozote zile, halafu atusomeshe. Tukiwa hatujui tuulize, kwa kuwa hatujui, tusiulizi kama tunajua. Labda kama umechanganyikiwa au hukupambazukiwa, hukufafanulikiwa, hukuelewa, hapo sawa, unatafuta nuru, mwanga, fahamu. Hizi tu ndio njia zinaruhusiwa, ima mjinga au yule anatafuta kuondokewa na shaka. Nisikilizeni haya, Mtume sasa aliwaambia maswahaba, yanatoka hapa yanawafata raia wetu sasa hivi, msituulizi na sisi tukiwa tumekuachieni hivyo maswali mengi ya kushindana shindana. Inama, kwa nini Mtume sallallahu alaihi aliwakataza masahaba na anatukataza na sisi leo? Kwa kuwa ahlaka man kana qablakum kathratu sualihim, katika sababu za kuhiliki watu wa kabla yenu, anawaambia masahaba, na habari ya masahaba inatuhusu sote mpaka siku ya Kiyama. Wingi wa maswali yao, wingi wa maswali yao, mpaka wanauliza mambo ya kaburini, mambo ya akhera, siku fulani yuko peponi, yuko motoni. Watu hawajafufuka waonane kwamba fulani na fulani wamekwenda peponi na fulani na fulani wamekwenda motoni. Wewe utaulizaje mambo kama hayo? Ndio masahaba walikuwa wanamchokoza Mtume, sasa wanamuuliza hivi. Sasa kuna jamaa mmoja unajua alimuuliza, ya Rasulullah, baba yangu bana yuko wapi huko akhera? Na yeye anajua babake alikufa si Muislamu. Mtume sasa akamwambia finnar. Allah, akashtuka, akaliwa uchungu, wewe huzuni. Allah, sasa wewe si umeniuliza nikwambie aliko? Ungekaa kimya usingepata haya yote. Kwa kumpoza akamwambia bana, abi abuka wa abi finari, usijale kila aliyekufa kafiri. Hata babake na Mtume Ibrahim alayhi salatu alikufa mshirikina bana, anatengeneza masanamu Jahannam. Sio kwamba ituko baba wa mtume au mama wa mtume ndio utasalimika, la, kulikuwa hanifia kabla ya mtume sasa makuja, kulikuwa Taurati na Injili yote. Allah alisema fihi huda, kule kulikuwa uongofu kabla ya Qur'ani kuja. Kwa hiyo yule aliyekataa kwenda kule katika Taurati na Zaburi na Injili amjue Allah, ajue la ilaha illallah kule ha? Kama alikuwa anaabudu masanamu yale kina Lata na Uza na Hubal na Manata thalithata al-ukhra, basi kazi yake hayo yote ni yale masanamu ya 360 yalikuwa ameizunguka Alkaaba. Nyinyi mnadhani yatengenezwa na nani? Si ni wale wale Makureshi baba zao na hao. Basi Mtume sasa akasema dauni, niacheni, nipeni amani. Jamani, nipeni amani, muniache. Ma taraktum, kiwango ambacho mimi nimekuacheni, kwa hali ambavyo mimi ninakuacheni. Kwa sababu nikikuachieni sikupi masharti na maamri na nini na amri nyingi, ni huruma, ninakuhurumieni. Kuna mambo mengine hamtoyaweza. Swali la dada Rehma lipo katika hii kauli ya niacheni na maswali yenu na kuniomba mambo mengi mazito mazito msioyaweza, nikikujibuni mtayaweza, nikupe hamtoyaweza. Kwa sababu gani? Kuna jamaa wamoja walimsikia Mtume salama, zile nilikwambia jana dada Rahma na wengine wote Waislamu wako hapa, kwamba Mtume salama ana suna zake zile alikuwa anazifanya, hakuwa anaruhusiwa yeyote katika sahaba. Jana sikupenda kusema kwa sababu nilijua kuna kuja hadithi, kila neno na wakati wake bwana. Wakasikia anafunga siku tatu bila kula daku wala bila kufuturu. Wakamsikia Mtume sasa anaswali mpaka anapasuka pasuka miguu. Na wao wakasema Ya Rasulullah, turuhusu na sisi tufunge siku tatu. Alwiswal, hiyo somo inaitwa alwiswal, yani kunyoosha saumu inaendelea baada ya futari, badala ya kufuturu unaendelea na kesho unafunga bila daku, bila futari, unaendelea siku tatu, utakufa. Acheni wanataka ukali hapa, watakufa kabla ya wakati wao. Wewe Mtume sa salama akasikia hivyo eh? Akamwambia nani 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 anataka kujaribu haya mambo yangu mimi, hii ni habari yangu mimi, sio yenu. Innama abitu yutimuni wa yasqini rabbi, kwa sababu mimi ninapolala bila kula, nikiamka bila kula breakfast, sijui malunch, sijui madina na vitu gani siku tatu mimi bila kula bila kunywa, Allah ananilisha ananinywesha. Sasa wewe utalishwa na Allah wewe? Wewe nani wewe? Hata wale mawali waongo wote hawawezi, watakufa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio namba moja ya mawalii wa Allah, wapenzi wa Allah. Wali ni mpenzi wa Allah, sio muongo. Wali ni mpenzi. Siku moja watu wa Mtume Isa walikuja wakamwambia, nabii, tuache sisi tupande juu ya bahari kama wewe tunavyokuona unatembea juu ya maji, juu ya bahari. Akamwambia, nyinyi mtamezwa na maji. Nyinyi watu wa imani haba, imani zenu ndogo, hamna lolote, wanadhani kutembea juu ya bahari mcheze. Wali wa Allah peke yake, sio wali mchawe. Innama ahlaka man kana qablakum kathratu sualihim, maswali swali mengi, sijui nini, unauliza uliza kila wakati bila hata sababu yote, bila unauliza mengine. Unajua kuna watu wanauliza, walisikia shekhe fulani alisema, mwalimu fulani alisema, basi wanauliza kwingine, walikuwa na msikiti fulani wanauliza kwa shehe wengine, kuleta fitna baina ya mashehe. Mbona shehe fulani alisema hivi na yeye yule? Hapana, hiyo inakatazwa katika dini. Hadithi hii maswali yao mengi Mtume sasa aliwakataza. Na nini kingine? Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kutofautiana na manabii wao. Na nyinyi mkitofautiana na sisi walimu zenu mtahiliki. Allahu akbar. Sikusema kitu jamaa, sikusema lolote. Leo watu wako huru, wako Europe, wako Amerika, wako wapi? Generation ya teknolojia na freedom huru. Hamuogopi dua ya imamu wewe? Ikiwa umemkosea akainua mikono, ya Rabbi fulani, hata kama inakatazwa, kwa sababu Mtume sema alikatazwa kuwaombea watu vibaya. Walimuumiza akapatwa na uchungu mpaka akasema kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, vipi watafaulu watu wanamvunja meno nabii wao. Allahumma hliki fulana na fulana na fulana, Mola ya Allah muhilikishe fulani, muhilikishe, muangamize fulani na fulani na fulani. Allah akateremsha laisa laka min al-amri shay'un, sio habari zako, sio mambo yako, wewe umia kwa ajili yangu, hamna tabu, wewe mfanyakazi wangu, mtumishi wangu, mimi ndo ninakulipa. Si nitakulipa makama mahmuda bwana, nitakulipa nini? Nitakulipa shafaatul udma, nitakupa pepo ambayo hakuna mwingine, nitakupa. Sasa acha wakuumize kidogo, fisabili, katika njia yangu. Dakika zimetuishia. Akawaambia, akasema kwa kumalizia, fa idha nahaitukum, nikikukatazeni an shay'in, kwa jambo lolote dogo au kubwa, ni haram, fajtanibuhu, msithubutu kulifanya, jitengeni nalo. Ama nikikuamrisheni, wa idha amartukum biamrin, jibu la dada Rahma linakuja hapa, na ama nikikuamrisheni jambo lolote, fatu minhu mastata'tum, litendeni sawa na uwezo wenu. Maimamu wetu, walimu zetu watukufu Bukhari, Al-Bukhari na Muslim, Allah warehemu, ndio waliotusahihishia maneno matakatifu mazito, tukiyatafsiri Hatuwezi kumaliza, utamu hauishi. Unashinda halwa, unashinda pilau, unashinda chapati, unashinda asali, unashinda tunda, unashinda hewa nzuri, unashinda kila kitu. Ukiyanywa maneno ya Allah haya akakuingia akakuchochomea ndani ya mifupa yako na damu na mishipa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata raha kila ukisoma, hutaki kuacha. Kuna mahala utafika utalia, kuna mahala utafika utasikitika kwa kuona nime madhambi niliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mahala utafika haya, pale sikutoa sadaka, au pale sikutenda na wengine sikushirikiana katika mambo ya kheri. Allah ananiambia wataawanu ala albirri wattaqwa, shirikianeni katika mambo ya birri, mema, wattaqwa. Tunarudi kukumbusha, tusaidieni bwana tuweze kuifanya kazi ya Allah kama itakavyokuwa inahitajika biidhnillahi tabaraka wataala. Kama kuna swali karibuni, nikiweza nitajibu, kama sikuweza nitasema Allahu a'lam. Sitaki kudaidai ujuaje. Naam, naona kuna mkono iPhone.
Naam Shekhe, barakallahu fik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Allah kubarikini na nyinyi wote.
Naona ulikuwa unaingilia mada. Naam,
Allah wabariki nyote huko, wewe na wengine huko katika mitandao, katika mtandao wetu, na wale ambao hawakujaliwa kupata kheri kama hizi, Allah wabariki wajalie katika kheri.
Amina ya Rabbi, Allah kuhifadhi na wewe.
Amina.
Naona ulikuwa unatoa darso ki moja kwa moja, naingia katika majibu ya swali langu nimeuliza jana. Allah kulipe kheri.
Amina.
Nitaka kujua Abu Huraira radhiyallahu anhu na Anas ibn Malik ni yupi kahifadhi hadithi nyingi za Mtume?
Namba moja ni Abu Huraira.
Sio Anas ibn Malik?
Unataka tena nini tena? Unataka nini bwana? Hapo tumekatazwa kuuliza hivyo.
Jua alikuwa anaishi pamoja nyumba moja, ndio nimedhania walikuwa wanaishi nyumba moja na Anas, ndio nimedhania labda yeye ndio amehifadhi.
Kuishi nyumba moja, kuna wakati Anasi alikuwa anachunga mambo nyumbani, Abu Huraira anamchunga akitoka tu barabarani, wako naye wanashinda wote.
Naam, shukran, barakallahu fik. Ndio ilikuwa swali langu la leo.
Ahlan wa sahlan. Tusome dua jamani, au mmezidiwa? Wazee vijana hapa, kina mama naona mama Mgwagwame na wakina dada wengine na Umu Amara, Umu Sudaisi, wakina mama wengi mashallah, naona nyumba zitaneemeka kupata mama wengi katika darasa la kujenga imani. Yani hii ni njia barabara kwenda peponi hapa. Anayetaka kwenda peponi aje hapa twende. Hata kazi yake bana. Mimi nafikisha tu, yani nawapendekezea watu na wakaangia viungo vyote navyoweza kuvitia katika mawaidha haya na mafundisho haya ili tupate raha ladha tuweze. Naam, Bwana Talibu bin Juma ibn Ali, karibu.
Asalamu alaikum shehe wangu.
Alaikum salam wa barakatuh.
Alhamdulillah. Mimi nilikuwa nataka kuongeza katika faida moja hadithi kama tulivyosoma hapo.
Marhaba.
Mimi nafikiri kwamba Muislamu anapaswa kwanza kushughulikia mambo ambalo lina la muhimu zaidi ambalo analohitajia kwa swala jingine.
Naam.
Yaani siku zote zame lipi lenye la umuhimu zaidi kwa ambao ni muhimu.
Naam.
Alafu na nyingine vile kwamba
Maiki inapata matatizo.
masuala kuacha hadithi na hadithi tuambia kwamba na network nafikiri tutakuwa katakata
Maiki yako inapata matatizo. Network kweli. Okay. Uko Afrika, uko Ulaya?
Mimi niko hapa, niko Zanzibar bwana.
Ala, poleni sana.
Mimi niko Zanzibar. Mimi na kusikiliza kutoka Zanzibar bwana.
Mashaallah, tabarakallah. Tufikishe salamu kwa ndugu wote huko.
Kwa hivyo nasema kwamba katika somo jingine kwamba Mtume hapa amebia amesema kwamba lile lokisheni fatu minhu masatatum, kwa maana jambo
Fatu minhu mastata'tum.
la uzito kwa mtu. Kwa hivyo mtu afanye kidogo kidogo, asitake kulifanya lote kwa siku moja, achukue kidogo kidogo ili mpaka nafsi zoe.
Inakubalisha yale tuliyosoma katika milango yetu ya nyuma huko.
Nafikiri naam, kidogo kidogo. Alafu mwanzo kule katika aya, nafikiri tatizo letu Waislamu ndio hilo ambalo lililo kwenye aya lile, kwamba zile aya tukipita hatuzikumbuki, hatuzifikiri vizuri zile aya za maumbile na aya zenyewe hatazami vizuri, kwa hivyo kutokufikiri vizuri katika aya hizo natupelekea zungumza uchache wa elimu, kwa sababu tutafikiri aya vizuri hizo kama ulivyosema.
Naam. Ehe. Naam. Naam.
Na Allah sema kwamba wenye kumwamini inama yakhsha Allah
Innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau.
min ibadina. Sasa maana hapo watu wazitafakari vizuri hizo aya, tukazizingatia, na maana inaanguka na hatupati.
Naam.
Kwa hivyo nahimiza kila mmoja wetu katika sisi ahakikishe kwamba anazidisha elimu kila siku, japo kiduchu, lakini azidishe katika daftari lake, azidishe elimu kila siku.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri ni mchango mdogo unatosha.
Barakallahu fik.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fik. Allah akuzidishie ilmu na fahamu.
Inshallah.
Amin. Naam, kuna mwingine ameweka mkono juu au ameandika sijui. Ustaz Kudra, kuna mtu ameandika?
Amepongeza tu.
Unaona kama vile mama Mgwagwa sijui.
Naam, amesema mashallah, tabarakallah, tabaraka rahman, shekhe wetu.
Watu wazidi kutuombea dua tupate ufunuo zaidi. Naomba dua zenu jamani, tufahamishwe aya za Allah na hadithi za Mtume sema zaidi na zaidi na zaidi, tuingie kwa undani ili tuweze kupata raha ya mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'inna ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Allahumma zidna ilman nafi'a, allimna ma yanfa'una ma yanfa'u an-nas, وفهمنا في ديننا، فهمنا كتابك، فهمنا تعاليم رسولك، إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.